Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kitendo cha Diamond kushiriki pamoja na Wakristo kwenye tamasha lililoandaliwa tarehe 10 siku ya Pasaka pale Mlimani City kinanukuliwa tofauti tofauti na watu mbalimbali. Kila mmoja ana comment la kwake juu ya hichi ambacho Diamond Platnumz alikifanya. Diamond alipoenda pale stejini kwenda kuhutubia kwa dakika chache, alifanyiwa maombi na mtumishi wa Bwana, lakini pia alipokuwa anatoa hotuba alitumia maandiko matakatifu ya Biblia kusoma baadhi ya vipande vya Biblia ili kuweza kukamilisha hotuba yake, kitendo ambacho baadhi ya watu wanamvaa Diamond kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba Diamond amekosea. Moja kati ya mashekh walionekana wakizungumza waziwazi kwenye mtandao wa Instagram na video zake kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kimuonesha akimkosoa vikali Diamond Platnumz na kusema kwamba yeye kama mtoto mwenye imani ya Kiislamu hakufaa kufanya kile alichokifanya. Na pia alikazia kwa kusema kwamba endapo Diamond anajisikia kwamba anataka kujiunga na imani ya Wakristo ni bora haondoke kuliko kuwa mtoto wa Kiislamu alafu anafanya kitendo kama kile alichokifanya. Wengine wamejitokeza wengine wakimtetea Diamond Platnumz wakisema kwamba kwani kuna kosa gani ambalo Diamond alilifanya? Kusoma maandiko matakatifu sio kitu kibaya, kwa kuwa hata mashehe wanaonekanaga kwenye midahalo mbalimbali wakisoma Biblia. Sasa kuna ubaya gani kama Diamond Platnumz amesoma Biblia, na kuna ubaya gani kama Diamond Platnumz ametumia maandiko matakatifu ya Biblia kusoma mbele ya hadhara ili kutoa elimu na mafunzo kwa watu mbalimbali? Sasa baada ya jambo hilo kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii na shekhe huyo kuonekana pia akifanya interview na media mbalimbali, Mwijaku ameamua kumtetea Diamond Platnumz. Mwijaku ameona asizidi kukaa kimya, maana hili linamchoma. Anaona kama Diamond Platnumz anaonewa kinamna moja ama nyingine, so ameamua kutoka hadharani na kuweza kumtetea Diamond Platnumz waziwazi. DC anadai kwamba katika kilichofanyika siku ya tarehe 10 hakuna kosa lolote alilolifanya Diamond Platnumz, kwa kuwa Diamond ni kiongozi, yeye ni kiongozi wa taasisi ya habari ya Wasafi Media. Kwa hiyo alienda kama kiongozi mwalikwa na hakuna kibaya alichokifanya katika kushiriki pamoja nao siku ile, kwa kuwa yeye ni kiongozi wa taasisi na taasisi ilialikwa. Kwa hiyo hakuwa na sababu ya kutokwenda. Kupitia ukurasa wa Twitter wa DC ameposti hivyo, lakini amechukua hiyo posti akaileta na Instagram. Aliandika na kumwambia shehe kwamba anakurupuka. DC wa Instagram ameandika hivi, ujumbe huu amemwandikia Sheikh Majini. Ameandika hivi: unakurupuka mno, upaswi kuhukumu mtu. Kumbuka Mwambino ni kiongozi wa taasisi ya habari na katiba hairuhusu kufungamana na upande wowote. Alichokifanya ni wajibu wake kama kiongozi. Kumbuka kuwa uchamungu wa mtu hupo moyoni. Hivyo ndivyo alivyoandika DC na kumtaka afute kauli yake haraka, kauli ambayo ni hiyo kauli ya kusema kwamba Diamond Platnumz amekosea sijui nini. Shekhe mwenyewe ndio huyo unayemuona hapo, ambaye alikuwa akitoa lawama kwamba Diamond amekosea, yeye kama mtoto wa Kiislamu hakufaa kwenda kwenye ule mkutano, lakini pia hakufaa kuombewa, hakufaa kwenda pale mbele kwenda kusoma maandiko na nini, mambo mengi ambayo ameyazungumza. Nadhani kama umekutana na interview zake utakuwa umekutana na yote ambayo nakueleza hapa, lakini anamwambia Mwijaku kwamba anakurupuka mno katika maneno ambayo shekhe anayazungumza. Mwijaku anadai kwamba ni maneno ya kukurupuka na anadai kwa anamtetea Diamond kwamba Diamond ni kiongozi wa taasisi ya habari na katiba inasema kwamba ukiwa kiongozi wa taasisi ya habari basi usiwe mtu wa upande mmoja, mtu wa pande zote. Kwa hiyo sio mbaya kwamba Diamond ameamua kwa support watu wa nyimbo za Injili na sio mbaya kama alionekana pale na kuweza kufanya kile alichokifanya. Una comment gani? Maoni yako ni yapi juu ya hichi kinachoendelea? Ni kuomba subscribe channel yetu ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali juu ya yote yanayoendelea katika ulimwengu wa michezo na burudani.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.